Safi kabisa, karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Kabla hatujaweza kuanza madhumuni ya kanda hii, niruhusu niweze kuwashukuru wale wote ambao mliweza kujitokeza tukaweza kumjengea Mama Monica, mama ambaye alikuwa anahitaji msaada wa team Kenyan Media. Nyumba ndio hiyo inazidi kubomwa, kila kitu tuliweza kununua. Kwa hivyo ninasubiri iweze kumalizika kubomwa, tuweze kumhoji, kisha nasi tuondoke maeneo ya Kisumu turejee jiji kuu la Nairobi, mahala ambapo afisi zetu zipo. Karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri. Nilikuwa na kufahamisha mahala ambapo project yenu ambayo mliweza kucontribute imeweza kufika. Ifikapo 2027 huenda Rais William Samoei Arap Ruto akaweza kujipata yeye peke yake, kwa sababu viongozi wameanza kudefect, wameanza kuondoka ndani ya chama cha UDA wakielekea kwenye vyama vingine ama wakisalia independent, kwa sababu ambazo nitaenda kukueleza. As we speak, Mount Kenya, one of Mount Kenya UDA leader has defected from William Samoei Arap Ruto and Rigathi Gachagua UDA party, na ameweza kutueleza sababu ambazo zimeweza kumfanya yeye mwenyewe kuweza kujiondoa kutoka kwa chama cha UDA. Anasema kwamba yuko tayari kuweza kuendelea mbele kugombea kiti chochote hapa nchini akiwa independent ama kuweza kujiunga kwa chama chingine, lakini sio chama cha UDA chake Mheshimiwa William Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Aliyekuwa mbunge wa Bahati Bwana Kimani Ngunjiri ambaye aliweza kugombea kiti cha Bahati kutoka kwa chama cha UDA ama kupitia kwa chama cha UDA, lakini hakuweza kuibuka mshindi, ameweza kudefect kutoka kwa chama cha UDA huku akiwa na tueleza sababu ambazo zimeweza kumfanya akasema kwamba mimi kuanzia leo sio mwanachama wa chama cha UDA. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye aliweza kumpigia Rais William Samoei Ruto kampeni, kipindi cha kampeni kutoka upande wa Mlima Kenya, Bahati constituency. Akaweza kugombea kiti cha ueneo bunge wa Bahati kupitia kwa chama cha UDA, lakini hakuweza kuibuka mshindi. Bwana Kimani Ngunjiri anasema kwamba hamna siku ambayo ataweza kujipata akiwa amevalia shati ya yellow ambayo ni chama cha UDA. Bwana Ngunjiri anasema kwamba shida kuu ya Wakenya ni kuweza kupiga kura wakiwa wanachagua chama wala sio mwananchi ama kiongozi ambaye wanachagua. Kwa hivyo anasema kwamba shida kubwa ya wananchi ni kupiga kura wakiwa wanaangalia chama. Bwana Kimani Ngunjiri aliweza kusonga mbele up to an extent, anaita chama cha William Ruto cha UDA kwamba ni matope. Lakini je, ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya Kimani Ngunjiri mpaka kuamua sasa ahame kutoka chama cha UDA na aanze kukiita matope?
I was a candidate. And I want to say in this media and everybody in Kenya to hear me, I'm not in UDA myself. I'll never wear yellow anymore.
What happened?
Because I've been with Moi, I've been with Kibaki. I know the structure of election. I know how the people should put people together. I know how you should get your right on nomination. It did not work. Let me tell you, like Nakuru, they did something with the governor there. 7 family of his family, the sister, the grandchild, the nini, they gave nomination. My people like in Bahati, they got nothing who supported the UDA. So for the UDA, let's not talk about it here for me, because I'm not part and parcel for the UDA. I will go on either independent or any other party, but not in UDA. Hiyo ni matope, hiyo ni shida ambayo iko mbele yetu. It's a big problem. Because, let me ask you, my brother, you know how I worked for UDA.
So in which party are you now?
You want to see when we are getting the director of something, we go and get Western when he was in the other party there. We are not there ourselves.
Who did this work for UDA? Why are we not there? Are we not capable? So before we remove ourselves, we are already removed. Before we remove ourselves, already we are removed. We are nowhere. Someone like me, they are appointing people, they are giving people position. Where am I? I was almost dying fighting for the UDA. But I will tell my brother one thing when I leave about the P. Please, you are young and I know you are looking also for the position. Leadership is not a joke. You, when you get to it, it's like young people, when they say, when they get married, how they do, I'll buy my girlfriend, I'll buy my wife a car, I'll build a house, I'll do all these kind of things. I can see mom looking for me very seriously. I don't know if you can comment about that. But when you get there, this becomes difficult. Let me tell you, as an old person, let's not compare Kenya and Haiti. Please, let's don't. Because the issue is in Haiti, let me tell you, we can't compare with Kenya. Let's be happy that this country, we have peace, even if it's some pockets which are not doing very well, but we cannot compare ourselves with that country. God is with us and we should actually appreciate. I think you are young in 2007, maybe you are not finished your education or a degree of law.
I was in campus.
You're at the campus.
Yes.
And I was there, especially in Nakuru where you were affected so much. I lost 14 of my relatives just because of stupid things of politics incitement.
Oh, pole.
And our people died. Up to now, they were displaced, some people. We have not settled those people up to now. We have not completed. So I would say that the point I would like maybe to agree with you and support you, and there's a message we need to repeat and to repeat and to repeat again. Who elected these leaders? Who are there? Who elect MCA? Who elect MP? Who elect governors? And who elect those people? The problem starts with Wanjiku. When he is given money, bribed, he just go and vote in a different way. Some go and vote in the party line. Some go and vote on the tribal line. So if Wanjiku want to shape this country, he can do it. But because he is like now in our place, in Bahati, they were given, my comrade was buying the vote with the 2,000. You give him ID, he give you 2,000. So you have sold your freedom or your hope, 2,000 for 5 years. So now you are complaining. What are you complaining for? What are you complaining for? You did it yourself. So we need also to push down, even if we say there is a problem somewhere, but also, Wanjiku, please, we are all preparing ourselves. You go and elect people in UDA, you go and elect them in the other parties, and you make sure that this is the party. You sell the party. You not sell individual. I want to urge people, elect somebody. Forget about the party. The party will take you nowhere. Elect the person you know. He can stand for you. He can die for you. And I will support you. I don't know where you are standing, so I can see how you perform.
How to support.
Nina imani kwamba uliweza kumsikiliza, ulitega sikio lako ndi ukamsikia yeye mwenyewe akisema kwamba chama cha UDA ni matope, hataki kukisikia. Je, ni sababu gani ambayo imeweza kufanya viongozi kutoka Mlima Kenya ambao waliweza kumpigia William Samoei Ruto kura, wakaweza kumpigia kampeni, sasa hivi wameweza kuamua kuhama kutoka kwa chama cha UDA na hawataki kusikia stori za Rais William Ruto na chama chake? Hey, hey, mambo yamechemka. Niruhusu kama wewe ni mgeni nikukaribisha uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Unanielewa? Sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya Kimani Ngunjiri kuweza kuhama kutoka kwa chama cha UDA, Bwana Kimani Ngunjiri anatuambia kwamba Rais William Samoei Arap Ruto pamoja na mwenzake ambaye ni Rigathi Gachagua wameweza kufeli kuwa reward ama kuwapea kazi wale watu ambao waliweza kujitolea kufa kupona, kisha wakawapigia kampeni waweze kuchukua kiti cha urais. I think you heard very well Bwana Kimani Ngunjiri akisema kwamba aliweza kujitolea kufa kupona kumpigia William Samoei Arap Ruto kampeni katika constituency yake ya Bahati, akahakikisha kwamba Bwana Ruto ameweza kupata kura kutoka upande wa Bahati. Lakini Licha kwamba yeye hakuweza kuibuka mshindi kwenye kiti chake ambacho alikuwa anagombea cha wenye bunge wa Bahati, hajaweza kupewa chochote miaka miwili baadaye. Licha kwamba amekuwa akimtetea William Samoei Ruto hapa na pale, kipindi ambapo wananchi wanajaribu kumchongoa anamtetea na Rigathi Gachagua. Bwana Kimani Ngunjiri anasema eti kwamba anashangazwa eti kwamba serikali inawatafuta wale watu ambao hawakuweza kumpigia William Ruto kampeni kutoka chama cha UDA na wameweza kuwapea kazi, lakini wale ambao waliweza kumpigia kampeni kutoka kwa chama cha UDA hawajaweza kupewa kazi. Huyu ni kiongozi wa pili ambaye ameweza kujitokeza akiwa analalamika. The other day tuliweza kuona yule pastor anaitwa nani, Margaret Wanjiru akisema kwamba licha kwamba na yeye aliweza kumpigia William Ruto kampeni hajaweza kupewa chochote. Kimani Ngunjiri anatuambia kwamba licha kwamba aliweza kumpigia William Ruto kampeni, Bwana Ruto anaenda Western, anaenda mahali kwingine na wateua wale watu ambao walikuwa wana campaign against him, akina Atwoli. I think alikuwa anamaanisha akina Atwoli. Na nielewa, hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba William Ruto ameweza kufeli kuweza kuwapea kazi wale watu ambao waliweza kumpigia kampeni kipindi cha kura. Sababu ya pili ambayo imeweza kumfanya Bwana Kimani Ngunjiri kuweza kuhama kutoka kwa chama cha UDA na kuweza kusema kwamba hamna siku ambayo ataweza kuvaa chama ama shati ya chama cha UDA, it's because of Ruto's unfulfilled nice campaign promises. Bwana Ruto hajaweza kutimiza yale yote ambayo aliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni. Hata Kimani Ngunjiri yeye mwenyewe aliweza kukopi kile kitu ambacho William Ruto alikuwa anawaambia wananchi, kisha na yeye akaweza kuwaambia wananchi wake wa Bahati, Tutaweza kuleta, tutaweza kurahisisha maisha. Yani they were campaigning against Uhuru Kenyatta, na sasa hivi William Ruto amekataa kuyatimiza hayo. I think you heard very well Kimani Ngunjiri katika hii kanda ambayo nimekuwekea akisema kwamba the people of Bahati have got nothing from this government which they voted for. Hiyo ndio campaign promises, unfulfilled campaign promises. Reason number 3 ambayo imeweza kumfanya Bwana Kimani Ngunjiri kuweza kuhama, it's because of unfavorable government policies. Ukiweza kuangalia tangia utawala wake Rais William Ruto ulipoweza kuingia mamlakani, sioni kama kuna sheria ambayo wameweza kuiunda nzuri. Sioni kama kuna uwezo wowote ambao wameweza kuufanya ili mwananchi wa kawaida kama ni mama mboga, kijana wa bodaboda, angalau aweze kusave kile kidogo ambacho anakipata. Wameweza kufanya maisha yamekaa magumu mpaka unakuta kwamba mama mboga akiunda faida ya shilingi 200 anaitumia yote inaisha. Alafu finally, sababu ya mwisho ambayo imeweza kumfanya Kimani Ngunjiri kuweza kuhama, it's because he does not agree with William Samoei Ruto's move to send 1000 policemen to Haiti to bring peace. Anasema kwamba taifa letu hata kana kwamba tuko na bandits, taifa letu hata kana kwamba Al-Shabaab inatushambulia, somehow tuko sawa. He can't compare Kenya with Haiti. Alisema kwamba Haiti ni nchi ambayo ni mbaya kabisa. Kwa hivyo yeye hajaweza kupeana mkono kwamba maafisa wa polisi waweze kutoka hapa nchini kuelekea Haiti. And maybe Kimani Ngunjiri has decided to defect because the popularity of UDA party and William Samoei Arap Ruto has gone down in Mount Kenya. You know, it's so easy kwa mbunge ambaye yuko chini ya ground, mtu kama Kimani Ngunjiri mwenye hakuweza kuchaguliwa, ni rahisi kwake kuweza kujua iwapo ground imeweza kumkataa William Ruto ama ground inamkubali Bwana Ruto. Huenda Kimani Ngunjiri katika pitapita zake, unajua kipindi ambapo umeweza kushindwa lazima uweze kupita ground, maybe uweze kuona ni wapi ambapo haukuweza kuwaambia wananchi vizuri ili waweze kukuchagua ifikapo 2027 waweze kumchagua endapo ataenda kugombea. Maybe amekuwa akipita kwa ground Amegundua kwamba wananchi wamemkataa William Ruto na chama chake cha UDA because during the campaign Mr. Ruto and the UDA party leaders promised Kenyans heaven, but now they have delivered Kenyans to hell. Aliweza kuambia kwamba nitaweza kuhakikisha kwamba serikali yangu ya UDA itakuwa inajumulisha 90% itakuwa inajumulisha vijana wa bodaboda pamoja na mama mboga. I don't know whether in this Kenya Kwanza regime kuna mama mboga, kuna kijana wa bodaboda, ama wewe unaona? So kutokana na haya ambaye hajaweza kuyatimiza, kutokana na kwamba Rais William Ruto aliweza kupromise wa Kenya kwamba ataweza kuwachukua heaven, ataweza kuwaundia Kenya ikuwe mzuri, na sasa hivi ameweza kuwadeliver kuelekea hell. Huenda Kimani Ngunjiri ameweza kuona ground kwamba mambo yamebadilika. The ground has moved, the ground has changed, and that's why you heard him saying that Kenyans should not vote for the party. Kenyans should vote for that person mwenye wanaona kwamba yuko na maono. In short, anasema kwamba Wakenya waliweza kuchagua chama cha UDA because it was campaigning against Uhuru Kenyatta, wakaweza kumwacha Raila Odinga, mtu mwenye alikuwa na maono. Sijui wazo lako ni lipi? Hayo ndiyo ambayo nimeweza kukuandalia. Toa maoni yako tuweze kupatana kwa kanda ijayo, mpenzi mtazamaji.